Mchakato wa kubuni upya Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka hapa nchini IEBC ulichukua mkondo muhimu leo huku wanachama wa jopo la usajili wakiapishwa. Akizungumza katika majengo ya mahakama ya upeo baada ya kushuhudia hafla hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome alikariri umuhimu wa jopo hilo katika kuongoza juhudi za kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki wa mwaka 2027.
I, Adams Oloo,
having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel.
Dakika chache baada ya saa 3 asubuhi, wanachama wa jopo jipya la uteuzi wa makamishna wa tume ya IEBC wakaapishwa katika hafla iliyoshuhudiwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Waliokula kiapo ni pamoja na Profesa Adams Oloo, Dr. Nelson Makanda, Balozi Koki Muli, Evans Misati, Nicodemus Bore Kipchirchir, Andrew Tanui Kipkoech na Linda Kiome Gakii, huku wanachama wawili Fatma Saman na Carol Kituku wakikosa kuhudhuria. Jopo hilo la wanachama tisa linalojumuisha wawakilishi kutoka makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na vyama vya kisiasa, baraza la madhehebu mbalimbali na taasisi ya wataalamu wa uhasibu wa umma litakuwa na siku 90 kuteua mwenyekiti wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC. Akizungumza baada ya hafla hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome alitoa changamoto kwa jopo hilo kuwatafuta watu waadilifu zaidi kujaza nyadhifa hizo.
The future of our democracy depends on the integrity of the men and women you select to lead the IEBC. The commissioners you appoint must be individuals of untainted credibility.
Huku akielezea kukatizwa tamaa na kutokuwepo kwa makamishna wa tume ya IEBC, hatua ambayo imenyima tume hiyo uwezo wa kutekeleza wajibu wake kwa miaka 2 iliyopita. Jaji mkuu alisema kuna haja ya kuwepo kwa tume itakayorejesha imani ya umma.
Your guiding principle must be merit and merit alone. The individuals you select must inspire confidence in the electoral process and uphold the values of transparency, accountability, and inclusivity. Kenyans are watching, and the trust they place in our institutions will be determined by the integrity of the choices you make, my brothers and sisters.
Joseph Wahungu, Darubini.